وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Sawa.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nawaitu ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jilaa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Waj'altu hujjatan lana wala hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha massa an-nasu dhurru, ndio hapo sawa. Wa idha massa an-nasu dhurru da'u rabbahum munibina tena ilaihi thumma idha adhakahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikuna. Tukiendelea na darasa yetu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile ayatu el-Makkiyah akiendelea kueleza na kuzitaja dalili za uwepo wake kama tulivyoona jana katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, katika hali zake na tabia zake. Baada ya kumaliza au kutupa nafasi, akatuelezea uwezo wake na uwepo wake katika malakuti, yani katika maumbile ya dunia. Sasa ameteremka, amekuja mitaani na majumbani na kwa mtu mmoja mmoja na kwa vikundi. Tulia, zizingatie aya hizi, utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli ametuumba, kwa sababu anatujua tulivyo, hata katika silka, bia, desturi na tabia zetu. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwamba upo? Karibu bwana. Ndipo akasema katika aya ya 33 Suratu Rum. Wa idha massal nasu dhurrun, na yanapowapata watu matatizo, madhara magumu, mazito, ndiyo dhurrun, dhurru, sawa, madhara. Pindi mwanadamu au wanadamu wanapoingia katika hali ya ugumu wa matatizo, vitu vingi tena hapo, kukosa hela, kuumwa, kutukanwa, kufukuzwa kazi, kutengwa, kupotea, kujingikiwa, yani matatizo. Matatizo yako namna nyingi eh? Kuna mwingine tatizo lake ni hela, lakini kuna mwingine tatizo lake ni afya. Kuna mtu ana hela nyingi lakini ana afya mbaya, lakini kuna mtu ana afya nzuri hana sense tano. Haipo hiyo. Mwenyezi Mungu anakuja na picha hiyo, anakuja na picha hiyo leo. Wa idha massa, katumia neno al-imsas, kugusa. Pindi wanadamu yanapowagusa matatizo, madhara, namna walivyo, da'au rabbahum, wanamuomba Bwana wao mlezi awaondoshe matatizo yale, munibina ilaihi, hali ya kumnyenyekea. E Mungu we, hali si hali, afya, wengine hela, wengine kazi, wengine watoto wananisumbua watoto, ya Rabbi. Unaweza kuwa una kila kitu, lakini tatizo lako watoto wanakupeleka mbio, hawakusikii. Na hilo ndio tatizo miongoni mwa matatizo makubwa tuliokuwa nayo sasa. Sawa eh? Wa idha massa nnasu dhurrun da'u rabbahum munibina ilaihi, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea na kurudi kwao. Ametumia neno inaba. Inaba ni kurudi kwa Mungu, kwa visomo, kwa ibada, kwa unyenyekevu, kwa mawazo. Ushamaliza njia zote, usiku wa manane unamka, unaswali mpaka unatingisha kichwa hivi. Watoto, munibina ilaihi, ilaihi man anaba. Sasa angalia, anasema thumma, kisha, idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha inapowaonja wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu rehema moja tu, idha ghafla, utaona fariqum minhum, kundi katika hao watu, birabbihim yushirikun, ay yushirikuna birabbihim, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Vice versa, wakiwa na matatizo wanarudi kwa Mungu na wanamuomba Mwenyezi Mungu. Akiwaondoshea yale matatizo akawatia katika rehma, wanamshirikisha, wanaishi wanavyotaka wao. Sasa hii ni hali tena, akasema idha fariqun minhum, idha sio wote. Mwenyezi Mungu, haya ni maneno yake kweli. Hili la kwanza hakuna minhum, hakuna minhum, wote wote, kwa sababu ni kawaida ya kila mwanadamu, atatafuta kila njia, lakini mwisho atasema nirudi kwa Mungu tu, wote. Lakini hiki cha pili min, sio wote. Kuna wengine wanabaki kwa Mungu, nao ni wakina nani hao? Ni waumini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri lmumini inna amrahu kullahu khairun, mbele idha asabahu khairun Shakara, wa idha asabahu dharra'u sabara. Ile ya kwanza shakara, wa kana amruhu kulluhu khaira. Anasema ajabu ya mtu muumini wa kweli. Najipime hapo sasa, we ni muumini au sio muumini katika kipengele hicho. Anasema muumini wa kweli ni mtu wa ajabu sana. Ajabu yake nini? Akiingia katika jambo la furaha, la rehema, la kheri kheri, umshukuru Mungu, hadha min indillah, kwamba haya mambo ni kutoka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amenineemesha. Lakini linapokuja kinyume chake, akaingia kwenye matatizo magumu, ababaiki, usubiri. Huyo ni muumini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sifa zake kubwa mbili: kushukuru mambo yanapokuwa mazuri na kusubiri mambo yanapoparaganyika na kuharibika. Ukimwona mtu yuko hivyo au ukijikuta uko hivyo, basi jua wewe upo katika waumini ambao mambo yenu yote ni kheri. Mwenyezi Mungu atutie katika kheri. Ajaban li amri almu'min, yani ana matatizo usubiri, mambo yake mazuri ushukuru. Hadha min fadlillah, anajua yote mawili ni nini? Ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Jamani, mambo yakiwa mazuri ni mtihani na mambo yakiwa mabaya pia ni nini? Mtihani. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Ameyasema Nabii Allah Suleiman bin Daud. Siku ile aliokaa akawasikia wadudu sisimizi wanaongea kuhusiana na yeye. Qala ayuha namlu dukhulu masakinakum la yakhtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Alikuwa anatembea Suleimani bin Daudi na jeshi lake, ghafla akawaambia simameni, simameni. Wakasimama. Vipi? Anasema kuna sisimizi wanapita huko, waacheni wapite. Umewaonaje? Anasema nimewasikia wanasema mkubwa wao anawaambia ingieni katika mashimo yenu, Selemani na jeshi lake wanakuja, watakuja kukanyageni na hawahisi kama wanawakanyaga. Kwa hiyo ingieni, nimewasimamisha. Mwisho akasema hadha min fadli rabbi, huwa mpaka vidudu na visikia vinasema hii ni fadhili ya Mola wangu, liyabluwani, ili apate kunionja, kunipa mtihani. Kwa ufalme huu aashukuru, nitashukuru, au kwa ufalme huu aakfuru. Kwa hiyo kupata pia ni nini? Ni mtihani, kama vile kukosa ni mtihani. Rudia katika kichwa chako, hali zote mbili ni mtihani. Kupata tena mkubwa zaidi kuliko kukosa, kwa sababu ukijipata unajikuta umejipata, unafanya chochote, unasema chochote, hasa kupata hela. Inna darahima fil mawatini kulliha tuksir rijala mahabatan wa jamala fahuwa silahu liman arada qitala wa huwa lisanu liman arada fasaha. Anasema mapesa, hela duniani kote mtihani mkubwa. Kwa sababu gani? Humfanya mbaya akawa mzuri, mdogo akawa mkubwa. Pesa hizo, jitu baya likitokea, lakini kwa sababu lina nukudi, watu wote wanamuita handsome, mzee, kwa sababu ana hela. Wakitokea wanamuita baby, huyu baby huyu anatembea mikojo inamtoka, lakini ana hela. Unasemaje? Pesa ni ulimi kwa anayetaka kusema, pesa ni silaha kwa anayetaka kupigana. Kwa hiyo mwenye hela sio mwenzio bwana. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo yote ni mitihani. Kupata ni mtihani tena mkubwa sana, unatakiwa uweze kujizuia, na kukosa ni mtihani. Vyote inaweza kukufuru kwa sababu ya hela zako ukawa kafiri, na kwa sababu ya umaskini wako unaweza ukawa kafiri. Wa idha massa an-nasu dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi Thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Imeeleweka eh? Imeeleweka. Akaendelea akasema liyakfuru bima atainahum. Hii lamu inaweza ukaifanya lamul aqiba au lamul amri litahdidi kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu eh? Mtu kama amesoma nahau na balagha, lamu hiyo inaweza kuwa lamul aqiba. Lamul aqiba ni ile inaelezea mwisho wa maneno. Imekuja sentence kwamba yamefanyika hayo, mwisho wake ni kadha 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 kadha. Sawa eh? Ndio hiyo unaweza kusema liyakfuru bima atainahum, ili umeelewa eh? Wapate kukufuru kwa yale tuliowapa, ili wapate kukufuru kwa yale tuliowapa, kwa sababu si tumeshawapa rahma, wanamshirikisha Mungu, mwisho wake wawe makafiri. Tumeelewana? Hiyo ukifasiri lamu al-akhibati. Ukiifanya lamu al-amri inakuwa ni kwa ajili ya tahdidi, kama ile iliyokuja katika Suratul Kafi, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Potelea mbali. Mungu anasema potelea mbali, anayetaka akufuru, anayetaka aamini. Ile inaitwa lamu, manake ni kwa kutisha, tahdidi ya kutisha. Unamwambia mtu mimi si uniamini, haya nenda. Hii ni amri nawe eh? Uniamini, nenda nenda. Unamwamrisha mtu afanyeje? Lakini kuna mwamrisha au unafanyaje? Unamtisha. Haya bwana, fanya utakavyo, kama unijui fanya utakavyo, maana utakiona baada ya kufanya. Inaitwa lamul amri litahdidi. Umeelewa Hamza eh? Haya, wewe unasoma soma kule nahau kidogo, balaga ndio hii hapo. Sasa unaweza ukaifanya lamul aqiba ili au lamu ya amri ya tahdidi, liyakfuru bima atainahum, kwa maana na wakufuru kwa tule hapa, na wakufuru wataniona huku wakija. Sawa eh? Fatamatta'u, unaona eh? Haya, stareheni. Fasaufa taalamun, punde kidogo mtajua. Mwenyezi Mungu hapa anatia tisho, kula raha zako, fanya utakavyo, utajua, tutakutana huko tupo, mimi nipo na kungoja. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi na nini? Na mitihani yote miwili hii tuweze kwenda nayo. Tukipata maisha mazuri tujue kwamba ametupa Mungu na ametuonja, na tukipata maisha mabaya ameyaleta Mwenyezi Mungu na pia amefanyaje? Ametuonja. Yote mawili ni maonjo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka? Mbele aya anagusa kile kipande cha wale idha fariqum minhum birabbihim yushirikun, anasema am anzalna alaihim sultanan. Hiyo am ya kukataa, sawa eh? Am manake ma anzalna alaihim. Ogopa kujisomea mwenyewe huko, umechukua msahafu wako Zakaria unajisomea hiyo am. Wewe ukijisomea mwenyewe utauliza, utafanya ya istifahamu. Ni istifahamu ya kukataza hiyo. Am anzalna alaihim sultanan, umeelewa? Anasema sisi hatukuwaletea dalili, fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, inayowaelekeza hayo waliokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Yatakallamu kuelekeza, sio yatakallamu kuwazungumzisha eh? Mursalina imamu, umeelewa? Am anzalna alaihim sultanan, hatukuwateremshia sisi dalili, sawa. Fahuwa, hiyo dalili, yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, kwa inayowaelekeza waliokuwa wakishirikisha. Wameshirikisha wao wenyewe, hawana maelekezo, wameamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, lakini maelekezo ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut. Hayo ndio maelekezo ya Mungu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kama aya nyingine inavyosema, tumepeleka katika kila umma, tumewapelekea mtume, anawaambia ani'budu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wajitanibu taghut, na acheni, epukeni kuabudu kila kisichokuwa Mungu. Haya ndio maelekezo. Hakuna maelekezo sasa mshirikishini Mwenyezi Mungu, hakuna dalili hiyo. Ndio am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Kama uko darasani utakuwa umenielewa, kama haupo darasani hapa utaona uelewe kitu. Tumswalie Mtume Muhammad. Maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, sawa eh? Wama umiru illa liabudullaha mukhlisina lahu din hunafaa. Inaanzia kule katika lam yakuni, utaona maelekezo yanakuja mpaka hapo. Imeeleweka eh? Nenda kasome lam yakuni, alafu ukirudia kipengele hichi utaelewa vizuri. Tumswalie Mtume Muhammad. Am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Sawa eh? Hatukuwateremshia dalili inayowaelekeza kwa hayo wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, anarudia sasa kipengele kama kile kwa utaratibu mwingine. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Kule wa idha massa an-nasu dhurru, eh? Hapa anakuja kisengele nyuma. Tumeelewana eh? Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma, yani mazuri mazuri kidogo, farihu biha, hufurahi kwa sababu ya hayo, hufurahi kwa sababu bau sababi eh? Wa in tusibhum sayyi'a, na inapowapata wao ovu, yani machungu, bima qaddamat aidihim, kwa sababu bau vile sababi eh? Bima qaddamat, kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yao, idha hum yaqnutun, ghafla unaona wanakata tamaa. Kama kile kipengele cha mwisho cha mwanzo anakirudia tena eh? Kule alianza mabaya akamalizia mema, hapa ameanza mema akamalizia mabaya, lakini mafuhumu ni yale yale. Kila ameongeza kitu hapa, bima qaddamat aidihim, hapo ndo kwenye somo jipya ambalo kule halikuwepo katika aya ya mwanzo. Hilo bima qaddamat, kwa sababu ya yaliyochumwa na mikono yao. Tabaan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatueleza kumbe haya yanayotupata katika matatizo, madhara, tabu tabu, misiba, bima qaddamat aidina, ni kwa sababu ya chumo za mikono yetu sisi wenyewe. Sisi ndio tunasababisha matatizo. Imeeleweka vizuri eh? Sisi wenyewe. Ukiona umeingia katika dhiki, jichunguze. Kipo kitu unakosea. Kipo kitu unakosea. Cha kufanya ni kitu gani? Inawezekana ukachunguza ukioni wewe. Kwa nini hivi? Basi wenyewe wanakwambia kuwa na nguzo tatu kubwa. Endelea kuabudu, endelea kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, ziwe nne, lakini endelea kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea kumswalia, endelea kuleta istighfar. Vitu vingapi? Wengine wakaongeza cha tano, toa sadaka kama unacho. Vitu vingapi? Yaani unapokuwa katika matatizo, solution yako ni mambo haya mangapi?